Ni heri ukosee jambo lolote kuliko kumtukana Mungu wako. Sema amen. Kwa sababu hata wendee wachungaji wa wazee, hata wendee maapotre wenye wana majina, hawezi kufuta ile jina, ile neno ya kukufuru Mungu. Ndio maana tafakari kwako binafsi, kuna hatua, kuna maeneo ambayo hawezi kuwa nakosea Mungu wako. Sema amen. Ndio maana usipinge unabii lakini ndani ya maisha yako na kizazi chako kinabakia kikunahangaika. Sema amen. Kuna watu wengi wametukana roho wa Mungu, kuna watu wengi wanatukana watumishi wa Mungu. Angalisho tena angalisho.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ama mjakazi wa Mungu haukumwita kwanza, lakini ni Mungu ndiye aliyemwita. Haukumpaka mafuta, lakini ni Bwana ndiye aliyempaka mafuta. Sema amen. Angalisho tena angalisho. Nilikwambia kitu ambacho njia ambayo Yobu alipoangalia ya kushinda ile makufuri ya kumtolea sadaka. Sema amen. Yobu alitolea kizazi chake sadaka, watoto wake sadaka, ili ya kujua kwamba watoto wangu wanaweza kutukana Mungu, wanaweza kufanya dhambi, lakini kupitia sadaka itakuwa ni sadaka ya ulinzi. Inabidi kitu kimoja ambao unapaswa kuelewa, unapaswa kujua, inabidi unapaswa kuunganisha na madhabahu mahali ambapo unakusanyikia. Sema amen. Kila leo inabidi unapaswa kutoa sadaka ya kulinda familia yako. Sema amen. Yobu alitoa sadaka juu ya kizazi chake.